To be expensive. It is affordable.
Unapoenda kumtafuta Nithya Palaniappan katika ofisi za kampuni anakofanya kazi ya Presight mjini Abu Dhabi, utampata kwa urahisi kwa jina lake la utani Mama Frankie. Frankie ni roboti hii inayofanana na mbwa halisi, si umbo, si kimo, si tabia.
It is typically predominantly used in search and rescue missions. So if a building's on fire, for specific, say, hostage situations, wherein it is a little risky to send humans or officials to go inside a risky environment, you can send Frankie in and it can collect and it can live stream images what is happening in the area for you.
You have, for example, a fire and you're wondering if there are people left in the fire, or if you're concerned about dangerous, a leak of hazardous chemicals or something like that, Frankie can go in and he can identify, not only the individuals that are in danger, but also can give you information about what might be happening with those individuals. Are they moving? Are they going in different places? Without hurting a human getting hurt. And he can easily survive that and come back and give that information to a human being so they can use it for making decisions.
Anachokosa Frankie ni uwezo wa kunusa tu, ila ukimlinganisha na mbwa wa kawaida, hachoki, haendi haja na haumii, na anatumia nishati ya umeme kama chakula chake. Kinachomwezesha kufanana na mbwa ni akili bandia, yani AI.
Inside Frankie, we put intelligent artificial intelligence algorithms to do facial recognition, identify people, and be able to report activities.
Enters the room, it can do your scan the room for facial recognition, alert if any attacks are going on, fighting, weapon detection, bullying, poaching, hunting, any sort of behavior that you want officials to know about what's happening, we can customize that video intelligence for you.
Teknolojia hii inamwezesha Frankie kutumika katika mazingira ya majanga na pia vita, kutambua adui, kupata taarifa za hali ilivyo na pia kutegua mabomu yaliyotegwa ardhini.
It can also be used for agriculture in terms of it can be sent to farms. I know Kenya has a lot of farms, right? So it can go in Kenya and it can survey the crop performance, right? How the soil is doing, how the crops are doing.
Kinyume na mbwa wa kawaida, Frankie ni macho ya binadamu na akili yake bandia ina uwezo wa kufanya maamuzi, kumfanya kuwa bora zaidi na wa manufaa katika sekta tofauti. Iwapo data aliyowekwa ina ramani, ana uwezo wa kupiga doria.
Frankie can go in, survey the area, do some patrolling for you, help forest officials prevent poachers, hunters, also give some live information about how the animals are doing, right, in the parks and areas.
Roboti hii ina uzani wa kati ya kilo 6 na 7 na hutiwa chaji kutumia soketi za kawaida tu kama zinazotumika kutia chaji simu. Lakini inakuwaje unapokusudia kumtumia katika shamba au mbuga kubwa?
It can do up to 5 to 6 kilometers. This is a small, cute indoor plus preventive maintenance dog. So this kind of model, Frankie, dominantly indoors, and it can run fast and maybe routine, say, oil pipeline inspection. So that much it can do. But there are bigger dogs also. So it depends on your problem and your use case. So if you want to go into buildings which are on fire, we have fireproof dogs, we have waterproof dogs, we have outdoor resilient, robust dogs. So it depends on your use case and the range. From 6 kilometer to 20 kilometer, our dogs can do that for you.
Miguu yake imetengenezwa kwa kutumia aluminiamu, haiharibiki haraka na ina uwezo wa kubeba mizigo wa kati ya kilo 3 na kilo 4. Hachoki haraka, na japo lengo sio kupunguza watu walioajiriwa, roboti hii ina uwezo wa kufanya kazi inayofanywa na binadamu wengi kwa ushirikiano na watu kwa njia bora zaidi na kwa gharama ya chini.
Frankie allows you to perform 24-hour surveillance of any different location and then provide that intelligence to the back-end system, which allows you to analyze it and tell you who did that And when it happened, so you could record it for future activities.
If you have hundreds of Frankies across huge areas, you needn't even have a person sitting and viewing all those cameras. So our algorithm is so intelligent that only if any alerts or threats or incidents are detected, it will automatically send you alerts. So it can be left unmanned. It is very safe. As a company, we also take pride in following ethical and responsible AI frameworks. So we follow that and we ensure that Frankie is going unmanned but is safe and secure.
Kulingana na Nithya, kutumia teknolojia ya AI sio ngumu kuelekeza roboti hii na mwongozo wake ni rahisi kuelewa. Vilevile ni salama, japo utafiti unaendelezwa kuiboresha zaidi.
With the manual it is easy, but when we have deployed our software and our intelligent algorithms for you, we can facilitate the training for you. It's not tough, it's not difficult at all.
Japo mbwa wa kwanza wa roboti alitengenezwa mwaka wa 1999, teknolojia hii ni mpya kwa matumizi ya umma na kwa sasa sio kila mtu anaruhusiwa kummiliki. Udhibiti huo unalenga kuzuia mbwa huyu kutumika visivyo na watu.
Usually we typically work with government bodies because right now this technology is still nascent and novel. We want it to fall into very, very good hands. So we want to give it to only responsible entities, right? So when there are official government bodies in the public eyes buying it, we will make it quite affordable. It depends on the model and the range.
Bei yake sokoni kwa sasa ni takriban shilingi milioni 10.5 na hawazalishwi wengi kwa wakati mmoja. Hii ina maana kuwa swala la iwapo roboti hii itachukua nafasi za wanaotoa mafunzo kwa mbwa ama pia walinzi wanaopiga doria halipaswi kuzua hofu nchini kwa sasa. Roboti huyu anayefanana na mbwa atakuja tu kufanya mabadiliko, sio katika sekta ya ukulima peke yake, ya usalama, bali pia sekta nyingine zote za uchumi. Ulimwengu unavyoendelea kiteknolojia, na hawa hawajazubaa. Nikiripotia K24 ni David Kagina.